Shinda.
Lakini sasa sehemu ambayo ni nyeti, langoni pale na magolikipa wengi, yupi ambaye unatamani aanze leo?
Magolikipa kwa kuondoa pressure hapa na pale, mimi leo ningependa angecheza Salim. Angecheza Salim kama Manula yuko fiti, ila kama yuko fiti akae mwenyewe, baba mwenye goli.
Akae mwenyewe.
Akae mwenyewe kama yuko fiti, ila kama yuko fiti ukimuondoa Manula akae Salim.
Ayubu kwa ampe nafasi.
Ayubu kipa mzuri, lakini kitakachomsumbua makelele ya mashabiki, zile pressure za mashabiki yule zitamtoa mchezoni. Lakini kipa mzuri.
Kwa hiyo pengine Ally Salim kelele hizi atazimudu.
Unajua kwanza asilimia sisi kwanza, yani sisi wabongo kwanza tuna ule usisi. Umeona hapo? Kwa sababu huwa kila nikifuatilia mabandani, huwa nikienda uwanjani mechi anazocheza Ally Salim kama Chamanzi kule, kuna baadhi ya watu walikuwa wanamlaumu vitu ambavyo sio vya kumlaumu, lakini wanamlaumu, na ukiangalia kiundani unaona kwamba wakuja. Umeona hapo? Kwa hiyo kwa yeye kwa gemu hapa ya leo, kama itashindikana kucheza Manula basi acheze tu Salimu.
Vipi pale upande wa mabeki pale? Inonga karudi.
Pale mabeki pale acheze tu Inonga na Fondo.
Hao tu.
Hao tu. Umeona pembeni kule ukimweka Kapombe, Shabalala, fresh. Najua leo wale, kwa sababu leo tunacheza na timu kubwa watacheza vizuri kabisa kikubwa kubwa. Umeona hapo? Yaani ile mipira ambayo wanacheza na timu zingine huko. Leo hamna ile. Hamna mtu kulala, achoki mtu.
Katikati atakiwa aanze.
Katikati aanze Ngoma na Mzamiru. Umeona hapo? Ila kama kocha atapendezewa angeenda na viungo watatu. Angetafuta na kiungo mwingine watatu pale angemweka ili kubalansi kidogo, yani tusishambuliwe sana kwa sababu jamaa ana nguvu.
Kwa hiyo ina maana katikati ndio sehemu ambayo inatakiwa ifanye kazi sana.
Ndio sehemu ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi sana kwa sababu ukiangalia hata ile goli tuliofungwa na Power Dynamo, yani pale katikati ndio kulikuwa kuna usumbufu. Kwa hiyo kama kocha atakuwa amefanyia maboresho vizuri akaongeza viungo, kwa sababu game ya leo sio tu ya kushambulia, watakao ushambulie na kujilinda. Yaani kujilinda ndo kunatakiwa kuwe makini sana kuliko hata kushambulia. Umeona, kwa sababu tusije tukawa tunafunga huko tunafungwa. Yaani tunakimbiza mwizi.
Mbele pale vipi sasa? Mna watu wengi huko, naona winga, mna watu wengi kina Onana vipi?
Pale mbele pale mimi kama ningekuwa mimi ndo kocha kwanza ningemweka Fili na Baleke.
Fili na Baleke.
Fili na Baleke. Umeona hapo? Alafu baadaye pembeni, alafu baadaye nje nitamweka, inabidi awe Onana anasubiri. Umeona hapo? Kama timu itakuwa imepata labda matokeo na kuangalia jinsi wachezaji gani kwa leo, yani mchezo upo vipi kwa wao, kwa sababu unaweza ukachagua mchezaji alafu kumbe kwa siku ikawa imemkataa. Umeona hapo? Lakini ukianza kama utaanza Baleke na Fili, tunapata matokeo kwa sababu ni wachezaji ambao yani mfano kama Baleke anakupa, mfano kama Fili anakupa vitu viwili, ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kuisaidia timu.
Sasa Miquissone leo.
Miquissone aanze. Asa Miquissone leo si ndio mwenye shughuli?
Sasa watu wanasema ligi kuu bado amekuwa na scratch scratch bado.
Ligi kuu kweli yuko bado. Lakini kwa game ya leo kutokana tunacheza na timu ambayo yeye juzi tu ndo katoka, inabidi leo acheze.
Kuna faida pia akianza.
Faida kubwa. Faida kubwa kwa sababu siku zote unajua sehemu ambayo uliotoka mtu huwezi kupotea mitaa. Sehemu uliotoka, yani hata kama leo hapa tutoke hapa twende Ulaya tukaishi miaka 10, tukirudi Dar hatuwezi kupotea. Kwa hiyo wale watu tayari kashawazoea, anawaelewa, na hata nafikiri hata mwalimu ana uwezo wa kumsaidia yule katika kumpa maelekezo vizuri kuhusu wachezaji wa Al Ahly, yupi upo hivi na huyu upo vipi. Umeona hapo, ikatusaidia kupata matokeo.
Namna ngapi leo hapo?
Timu ngumu.
Sawa, ngumu namna ngapi hizi?
Hamna mbili lazima tu, mbili zipo. Mbili zipo. Na kama tutashindwa kushinda kufunga goli zaidi ya mbili, manake sisi tumeondolewa. Tunajiondoa wenyewe. Yaani tukishindwa tu kushinda goli mbili hapa leo, sisi hatumo.
Inabidi mshinde zaidi ya mbili.
Tushinde zaidi ya mbili. Ndio
Nani ambaye nani sasa tuambie sasa. Umesema magoli mawili. Nani nani sasa?
Sina mchezaji wa kusema fulani atashinda. Lakini mimi na imani kama timu itacheza kama itacheza kitimu, goli mbili zipo.
Wewe hutaki kutaja majina.
Mimi sitaki kulenga mchezaji maana nitakuwa nimebeti afu kumbe nikaja nikaliwa. Umeona, lakini tunashinda. Tunashinda, ila goli zetu natakiwa ziwe kuanzia mbili na kuendelea, kwa sababu hata kama tukienda kwao kule tumekosa, tukifungwa goli moja, tukifungwa goli mbili, Yani kwetu sisi siwe ina madhara, lakini kama tutashinda goli moja tutakuwa tumerudia kile kile tulichokifanya na hawa jamaa Wydad. Kwa hiyo tutakuwa tumevuna mabua.
Shukuru sana.
Haina shida basi.